Sasa mara zote tukija huku kucheza game hazikuwa na matokeo mazuri, lakini hii ya sasa hivi iko tofauti. Ukiangalia aina ya timu tulionayo, walimu tulionao na hali ya kambi kiujumla, unaona kabisa ni watu ambao kuna kitu wanakitaka, na bahati nzuri hawa walimu hapa nyumbani kwao, kwa hiyo wanajua mazingira ya nchi yao na wanajua nini wafanye pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inaenda kupata matokeo.
Kwa unaweza kuniambia safari hii maandalizi yamekuwa makubwa, mazuri na ya uangalizi wa hali ya juu tofauti na pengine awamu mbili ambazo mkuja hapa kwenye mechi za kimashindano?
Yeah, sasa hivi iko tofauti kabisa. Iko tofauti kabisa. Yaani sasa hivi unaona kabisa tuko serious sana, tofauti na kile kipindi. Mimi nitakupa story. Mfano sitaingia sana, lakini yani ukija kuangalia mazingira ya kipindi kile sawa, lakini unajua muda unavyozidi kwenda na timu pia inazidi kupata experience.
Usiingie ndani sana, usiingie ndani sana.
Unazidi kupata okay, kumbe tunataka kufanya hiki, tunataka kufanya hiki. Kwa hiyo miaka inavyozidi kwenda tunazidi kuwa na vitu vya kuboresha. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia tuko vizuri sana. Wewe mwenyewe unaona timu tuko mazoezini, unaona ari ambayo ipo, wachezaji wanaitaka mechi. Yeah, kwa kuanzia ngazi ya juu kwenye viongozi, technical bench, wachezaji, management, hata support ya watu. Unaona kuna mashabiki wengi wa Tanzania wamekuja hapa, wote wapo kwa ajili ya timu, lakini pia wewe unafahamu upo ndani tunapata support kubwa sana ya serikali. Kwa hiyo mimi naamini kwa jambo kubwa linakuja na finali mwaka huu.